Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time umbea, umbea ni afya. Mko hapa na Madam Mswahili, I'm here because of nyinyi. Nipo kwa ajili yenu kuwapa burudani, kuwapa umbea, kuwapa ekaeka kashkash za mjini. Ha, leo nachoka, mjukuu wa Clement Mwandambo, hatari sana. Basi bwana, sogeni kwenye kilinge cha umbea. Muda ndo huu, ndo time yetu ya kujidai wambea. Hatari sana. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Shabiki yangu kindakindaki nikupendaye. Ai, hizi kope sasa jamani. Hapana kwa kweli. Mimi nabandika kope lakini hizi zimezidi. Kope nakwambia hizo kasha ngingi wa zamani. Kitu gani namna hiyo we dada? Kope nakwambia ziko huku zinafanya kupepelea huku. Kaa vibanda vya nini vile. Jamani kweli? Kope hizi kope gani? Hazieleweki. Kope hazieleweki. Kope zimechachamaa zimesimama dede kama ya mvuli ya masika. Kweli Gigi? Hapana mwenzangu, hapana, hapana. Hai, imbu kwanza kabla hatujaanza umbea. Hivi Gigi na nani huyu Niffer, nani ambaye mlopokaji? Nani kilomolomo? Yani nani anapenda kulopoka? Nani mdomo wake umekaa? Yani yeye ni mlopokaji, anaongea lolote, anaongea chochote anapojisikia kwa time yoyote. Nani mlopokaji? Hebu naombeni comment zenu hapo chini. Alafu ndo niende kumchamba leo huyu Bi Gigi huyu. Kiboko wa jina. Basi bwana, nimemleta kwenu nani wa jina wangu Gigy Money Gift. Sio mnanielewa? Gift huyu bwana juzi kati Niffer alipata matatizo, alipata majanga kama mnavyojua. Amekamatwa, yuko rumande kwa kosa la uhaini la kuhamasisha watu waandamane. Sasa wasanii wengine waliposti wakawa wanampa pole Niffer, wengine hawakuposti, wengine wabongo tena si mnawajua kama kawaida yao, oh, haiwezekani we fulani mbona umpi? Yani wanakufuata tu from nowhere, wanakurupuka huko kaacha afya za corona, wanakuja kwenye peji yako, madam mbona wewe umposti Niffer ukampa pole? Jamani, pole yangu hata nikiisema moyoni inatosha, sio mpaka niiseme mdomoni. Kwani unaweza ukampa mtu pole mdomoni kawa ya kinafiki, moyoni haipo. Nyie hamshtuki mpaka dakika hii. Kwa unaweza ukaitoa pole yako moyoni, alafu mambo mengine mtu unafanya tu binafsi, unafanya private, Unajua mwenyewe unamwombeaje dua. Basi sasa nyinyi mnataka mpaka tuwa pretend tuonyeshe mbele za watu, tuweke public ndo mjue fulani kampa mtu pole. Sasa wale wanaoonyesha ndo wanatoaga pole za kinafiki. Sisi tunaofanya kimya kimya ndo unakuwa umetoa pole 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 yenyewe sasa. Sijui mnanielewa. Basi watu wali Gigi wakaambia, mbona umsaidii Niffer bwana huyo, akawa kama wamemchokoza dada huyu. Kama mnavyolijua domo lake analopoka kaka kanywa maji ya chooni. Dada akaanza kutiririsha maneno, akaonyesha chuki za wazi wazi kwa Niffer. Yaani zile alizozionyesha na maneno aliongea ni wazi kwamba hampendi Niffer na ni chuki za wazi wazi. Watu walimuuliza tu kwa wema. Yeye akaanza kusema, mimi kwani ndo nilomtuma aende akalopoke kwenye mitandao? Yeye tatizo ana domo chafu, anapenda kulopoka, anapenda kuongea, mdomo huu ndo umemponza, mdomo unaponza. Kwa hiyo mimi naona sawa tu. Kazidi yule kuongea. Sijui kitu gani gani, muangalie kwanza na nywele zake. Yambu yambu kampunga wa kisele sijui. Kakwala. Kakanguka na mwali chooni zinywele. Nini dada namna hiyo? Hapana kwa kweli. Yaani ungejiona hiyo sura na nywele zako zilivyoanzia utosini namna hiyo, kaa shivo kweli. Na hayo makope yako nakwambia yanavyopepea hivyo. Hapana, ona unavyotugeukia upande, kichwa kidogo. Ka. Haya, utajua mwenyewe all in all. Na mimi nakuchamba kwa sababu umemchamba Niffer mwenzio kwenye matatizo, wewe ndo unajitia mjuaji tena, wewe unajitia ndo unajua, wewe unamcheka. Jamani, hujafa hujaumbika. Sijui mnanisoma. Mwenzio akifanyaje? Wanasema wahenga akitia maji ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji nywele zako, maana huenda kipara sio muda mrefu kikakuandama. Haya, huyu mwenzie kanyolewa, yeye anachoshindwa kutia maji nywele zake nini? Ndo kwanza anamseka, anamcheka, anamsema hivi, anafikiri matatizo yana mmoja. Haya, wale vijana 22 wameweza kuachiwa, na Niffer je akiachiwa msula wake atauweka wapi?
Uwe na aibu Gigy Money, una roho mbaya, unaonyesha chuki ya wazi ndugu yangu. Watu hawafanyi hivyo. Mtu yuko kwenye matatizo muombee dua hata kama umpendi. Afu baadaye kisha michuki yako ifanye mwenyewe rohoni mwako. Wewe unafanya michuki, unaingia live unaonyesha, oh, yule mdomo umemponza, anaongea sana, anajifanya anajua kila biashara yeye, kila nini yeye. Na wewe si ufanye. Wewe umeona biashara yako hiyo ya kuuza vibibi, endelea kuuza vibibi, na yeye biashara zake mwenyewe indo hizo za kuuzia watu nguo, mavipodozi, manini, mwache auze nguo, wenye vibibi wauze vibibi. Mloamua kuuza vibibi endeleeni, waloamua wenyewe wauze nguo wanauza. Sasa wewe cha kumsema mwenzako kitu gani ndugu yangu? Kukaa kumwambia kazidi, kumwambia na mdomo, anaongea sana, kayataka. Kayataka, kuna mtu anayetaka matatizo. Wote tuna midomo, wote tunaongea sana, lakini hamna mtu anayeomba matatizo. Matatizo huja ghafla na anayetoa ni Mungu. Je, mnanielewa? Na Mungu akupi mtihani usioweza. Ukiona anakupa mtihani ujue unauweza. Kwa hiyo yule kapata mtihani huo, Mwenyezi Mungu kaona anaumudu. Kwa hiyo ni kumuombea dua mambo yakae sawa na yeye atoke. Haya nini? Vizabizabina. Midomo kama mmefanyeje sijui mme nini. Kwenda kumsema mwenzio. Ananikera mimi huyu. Huyu mimi ananikera. Ananikera tatizo mdomo wake. Na kuwasema wenzie. We mtu una mdomo kwa kitu gani? Mdomo wako hauna breki, hauna spidi, sijui hauna nini. We ni kuongea tu. Maki tena unajikuta wewe umeshinda. We mwenyewe una mdomo hakuna, una mdomo hatari. Tena una mdomo kweli kweli. Alafu habari zako tunazo za kwetu una. Watu wanakuangalia tu. Haya nini kusema sema wenzio, kusema watoto wenzio. Mama yake analia anakuambia wewe tena ndo unajijua, unajifanya ndo unajua kusema, ndo una, yani watesi sasa hivi wanajionyesha wazi wazi. Hasadi zimetujaa na roho mbaya. Utakiwi kumsema mtu wazi mpaka aone. We mtu gani? Kila mtu we uelewani naye. Juzi wenzio wanakuuliza mbona hujaenda kwenye kibao kata cha Nandy? Yo, mimi niende kwenye kibao cha Nandy? Sijui kibao kata cha Nandy, niende nikafanye nini mimi? Sijui kibao kata cha Nandy, sijui mimi ningecheza na nani pale? Sijui mimi hawajanialika, sio vitu vyangu, mimi mwenyewe mlevi, sipendi mambo yale. We shughuli yako ukija kufanya utajinani peke yako? Shughuli ni watu na watu ndo kama nyinyi. Wenzio wamefanya shughuli, nenda. Wewe tena unajitia wewe ndo mjuaji, na ndo maana pia Nandy hakukualika. Hakukualika kwa sababu kaona uhitajiki. Ungekuwa unahitajika ungealikwa. Ina maana mpaka ukualikwa, ina maana uhitajiki. Kwa tabia zako na mdomo wako, nani atakayekutaka? Hakuna atakayekutaka. Yaani hakuna atakayekutaka. Ndio maana unajitia, oh, ningeenda, ningeenda, sio ungeenda. Wewe hujaalikwa kwenye shughuli ya Nandy, kaa tuliza mshono, tuliza muigi huo, basi. Sijui unaelewa. Kwa wewe sio wa kumcheka Niffer kisa kapata matatizo kumwambia mdomo umemponza sijui ni nini. Wewe mwenyewe ndo mropokaji mkubwa. Yaani wewe ndo unaongea kweli kweli, unaropoka kweli kweli. Na watu mbona hawakusemi vibaya, watu wanakuangalia tu wanakuona kama zawita zawia, wanakutizama. Lakini wewe mwenyewe ndo mropokaji mkubwa tu. Binadamu mwenzako sio wa kumcheka anapopatwa na matatizo, bali mtu muonee huruma na mambo mengine yaende. We tena we ndo wewe, nakwambia we heka heka, nakwambia we mjuaji, we tafulani, we kila kitu we, ndo maana uelewani na watu. Na kwa tabia hiyo huwezi kuelewana na yoyote, na kwa tabia hiyo huwezi kupata rafiki wa maana. Utapata hao marafiki zako wengine au mazawita zao ya wenzako, lakini rafiki wa maana huwezi kumpata. Watu watajitenga na wewe kutokana sio vitu vyao. Wewe akili zako mwenzangu kiki unazijua mwenyewe.
Hapo unaponiona mimi ni Posh Trends.
Zimeingilia kulia, zimetokea kushoto, pombe pombe uelewi, ukitoka hapo maklabu nini, wenzio wanawaza maisha.
Hii sehemu ipo Sinza. Kuna nguo nzuri sana, kuna nguo za kuendea kwenye vibao kata.
Wewe hapo ulipo uwazi biashara, uwazi chochote. Unajijua mwenyewe kabisa, ukiuza vibibi vyako vinatoka fresh, maisha yanaenda, lakini kazi na umri.
Nifanye shopping haraka haraka, sababu nachanganyikiwa mimi. Ulikuwa unasema nijaribu zipi? Hebu acha nijaribu Flora, usichanganye.
Itafika wakati utakuwa umechoka, vibibi haviuziki, sasa itabidi uangalie unafanya biashara gani.
Ngoja nijaribie nguo ya mwisho Flora amesema.
Wakati huo too late, watu washapiga mahela huko ya biashara, washafanya mabiashara sana, wana mahela ya kutosha. Wewe mwenzangu na mie tena becha cheda pecha ya lolo. Halo. All in all, mimi bwana huyu kanikera sana kumcheka Niffer wakati yuko kwenye matatizo, mtu analia, mzazi wake analia, ndogo zake wanalia, ana wadogo zake anasomesha, wadogo zake wanamtegemea yeye, na yeye tena ndo yuko jela. Na wewe tena ndo unakuja unamcheka ndugu yangu. Kwa hiki ndo kilichofanya leo nimpandishe huyu, nimpe vidonge vyake, na watu wa YouTube mko hapo, mumpe maneno yake bibi huyu.
Mumsokoe sokoe vidole vya macho. Tabia mbaya, wewe una tabia zako chafu watu hawazisemi kama hizo hapo, unakisiana na demu mwenzako huyo mdomoni. Tabia zako hizo za kunani watu pia wanazijua, lakini watu wamekaa kimya, hamna hata mtu anayeongea, wamekuignore, wanakuona una lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, Gigy sio mtu mwenye roho ya kusema ana roho ile ya huruma. Mimi sijawahi kuona mtu yote kapata na matatizo afu huyu akajitoa kipaumbele kama wenzake wanavyojitoa. Ajitoi bibi huyu. Ajitoi yeye peke yake. Nawaza siku atakapokuja kupata naye na mitihani, tuone itakuwaje. Maana utakuja kupatwa na mtihani, watu watakuacha, watu watasema mwacheni. Kila mtu amwacheni, alizidi alizidi. Kwa sababu si ni mtu wa kusokoa sokoa wenzio midole ya macho muda wote, kusema sema wenzio vibaya, muda wote kuwatenga wenzio, wewe kujifanya una rafiki. Kwa na wewe mwisho wa siku watu watakuacha. Wewe kujifanya kwenye majambo ya wengine unaenda, yani unachagua majambo ya kwenda, majambo mengine uende. Watu na wewe watakuacha udugu wangu, watu watakuona aka tumwacheni, tumwache kama alivyo. Yes, anajifanya mjuaji, watu nao wanakuacha, watu nao wanakusema mitandaoni, watu nao watakuja kukucheka mpaka basi. Kama kipindi kile video zako zilivyovuja, watu walikuchamba, watu wakakucheka, wakakusema, kwa mambo na hata ukujali.